Israel imekataa kura ya Umoja wa Mataifa ya kuunga mkono suluhu ya nchi mbili na kuwepo kwa taifa la Palestina. Kupitia wizara yake ya mambo ya kigeni, Israel imelaani tamko la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la kuunga mkono suluhu la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina. Mapema siku ya jana ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 9, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kwa wingi kuunga mkono azimio lililoanzishwa na Ufaransa na Saudi Arabia la kutaka kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina, ambapo nchi 142 zilipiga kura ya ndio huku nchi 10 zikipinga, ambapo ni pamoja na Marekani na Israel, na nchi 12 hazikupiga kura kabisa, ambapo hazikutaka kuegemea upande wowote kutokana na hali ilivyo. Lakini wakati huu nchi 142 zimekubali katika baraza hilo kuonyesha kwamba zinaunga mkono juu ya kuwepo kwa taifa la Palestina. Israel imekataa katakata juu ya uamuzi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliopitishwa jioni ya jana Ijumaa. Kwa mara nyingine tena imethibitisha ni kwa kiasi gani Baraza Kuu ni sarakasi ya kisiasa iliyoachana na ukweli, inasema Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Israel. Azimio hilo halichangii suluhu la amani, kinyume chake linahimiza vuguvugu la Palestina Hamas kuendeleza vita, Wizara ya Mambo ya Kigeni ilisema katika taarifa yake. Kwa muda mrefu baada ya Wayahudi kupewa eneo katika Mashariki ya Kati, hasa eneo la Israel ambalo zamani lilikuwa sehemu ya Palestina, imekuwa ikiteka maeneo mengi katika maeneo ya Palestina ikidai kuwa hayo ni maeneo katika ardhi yake, na hivyo kuondokana na mpango wa kugawanywa kwa mataifa mawili tangu miaka 1948. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa ulianza kulitambua taifa la Israel ambalo lilipewa wakati mataifa kama vile Marekani, Uingereza na mataifa ya Magharibi kuunga mkono kurejeshwa kwa Wayahudi katika ardhi ya Israel. Na hii ndio sababu kubwa ambayo imesababisha Israel kuwa na nguvu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na hatimaye kuteka maeneo mengi zaidi na kuanzisha vita vya hapa na pale na kutumia nguvu kubwa ambayo inaipata kutoka katika mataifa ya Magharibi ili kuteka maeneo mengi ya Wapalestina. Israel ina mpango wa kuichukua Gaza na hata wakati huu inaendeleza operation maalum ya ardhini pamoja na kurusha makombora, na wanajeshi wa Israel wanatumia nguvu kubwa wakati huu kuwafukuza raia wa Kipalestina hasa katika eneo la jiji la Gaza ambapo zaidi ya watu milioni 1 wanaishi. Raia hao wanapaswa kuondoka, na mpango ni kwamba wao wanasema wanataka kupambana na Hamas, wakiamini kwamba Hamas wapo katika eneo hilo, licha ya kwamba hadi wakati huu wanapodai wanamiliki asilimia 40 ya eneo la Gaza City, bado hawajawapata wapiganaji wa Hamas ambao wanawamiliki mateka wa Israel. Kadhalika, mpango wao mwingine ni katika eneo la Ma'ale Adumim huko katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, ambapo maadhimio ya Israel na hata ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ni kutaka kuliteka eneo hilo, na tayari ameshaidhinisha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ujenzi wa nyumba zaidi ya 3,000 katika eneo hilo la Ma'ale Adumim huko katika eneo la ukingo wa magharibi mwa mto Jordan ambalo pia ni sehemu ya Palestina. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili ufahamu yanayojiri duniani kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.